Ananiambia, unajua mimi nimepiga vitu zangu pale hivyo 1 2 3. Example, there are different people for people wenye wanga wanafanya pale mjengo, unapata kuna different types of people. Kuna wale wenye wanajituma, kuna wale wengine wanakaa kwa ni kama wanahubiria watu, eh. Sijui kama ushafika mjengo na uko na hawa different types of people, unapata kuna those who are born again wenye wanakuanga pale hivyo wahubiria watu, wanajifanya vile wenye wako kwa bombo clat, eh. Na kuna wale wengine ambao huanga wako pale hivyo. Imagine wewe umepiga mjengo yako full week, umefanya kazi ya adhriki, alafu unakula unafanyia chakula tu kazi. Yani imagine umepiga mjengo yako safi, unalipwa 3,000, alafu mama wa chakula amekudai. Yani amekudai, unapata hivyo amekudai 2800. So per week unafanyia kazi 200 bwana. So unapata kuna wale watu ambao huanga wanafanyia tu kazi tumbo, yani wao wanapata wanataka tu kula vitu mingi mingi. Kama pale hivyo ni chapo, wao wanachafulia chapati sita, wengine wakichafuliwa moja. Yani Vinny, kama uko na experience ya vitu mingi, na sijui kama kuna zile experience na juu leo ni saa tu ni all about vibing, eh. Leo ndo unapatanga watu wa first floor. Yani imagine msikilizaji, unaanguka kutoka first floor, alafu foreman anakuambia anapenda ile design unakujia simiti mtu yangu. Wewe ushaipigwa na ile inakuanga emotional damage ama unasemanga emotional damage unakosea. Imagine msikilizaji, umeanguka kutoka first floor, alafu foreman anakuambia napenda venye unakujia simiti kijana, jikaze. Alafu unasikia wengine wakisema Vinny, Vinny. Kwanza mimi nakumbuka kuna jamaa fulani best yangu alikuwa ananiambia unaanza kunosebleed kidogo kidogo pale hivyo mjengo, alafu foreman anakuambia si masaa ya kupaka rangi. Na hiyo siku nakumbuka mtu yangu ndo Tuesday, hauna kakitu lakini umeingia pale hivyo, lakini foreman ukianza kunosebleed ya kuinua mbao pale ama kubeba simiti. Yaani ama ukianza kubeba simiti unaanza kunosebleed, unaambiwa kijana, si masaa ya kupaka mbao rangi, jikaze, huku hakuna mamako. By the way, msikilizaji, kwa store tunaipeleka kule 550 floor, alafu unapata pale msikilizaji, yani huyo jamaa nilibeba raundi ya kwanza, ya pili, ai, nikasikia hivyo, yani nikarudi pale store nikatulia, nikatulia. We, majamaa wenye alikuwa hapo wale watu kutoka na kule Western, yani kina Omuchu, unapata pale wenye wanatanga ugali idumbo ama ni kuku idumbo, eh. Jamaa wakaniangalia wakaniambia, kijana, ukienda shule utasoma kwa bidii. We. Yaani msikilizaji, kuna kuanga na zile funny moments za maisha ambazo yani unapata tu kuna vitu mingi mingi ambazo zinaendelea kuwapo, unapata pale hivyo ni mjengo, lakini situations zingine ngoma nani kali kabisa inaitwa One More Night. Msikilizaji, there is one person who is used in a there is that one person who used to be learning back in those days, eh? Yani circumstances huanga zinafanya mtu afanye job fulani, ya difficulties zinafanya mtu akue mgumu mgumu, lakini maisha siku hizi, kuna mwingine alikuwa ananiambia kuna kama fulani nilikuwa naona ilikuwa inasema Usizi by Lucky Dube coming back in a few. Stay tuned for more good vibes and inshallah.